Tuko na Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi za Yanga. Ameendelea tena katika ubora ule ule, yani kwa kifupi ameanzia alipoishia. Sheria, kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya.
Nashukuru sana kaka.
Sheria, nini ambacho kimekuwa kikisukuma ambao umekuwa kila ubunifu unaokuja mwitikio unakuwa chanya, watu wanaona jezi nzuri? Ni kweli baada ya jezi tatu zote kutambulishwa, wengi wakawa na hoji, wanasema kuna mtu yupo anasema ya blue ni kali zaidi, mwingine anakuambia njano kali, mwingine anakuambia kijani kali. Kitu gani? Maana ukishaona hivyo watu wanavutana, maana yake kila kitu ni kizuri, inategemea na chaguo tu la mtu. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa mbunifu wa kiwango hichi na kumgusa kila mtu?
Naweza kusema ni professionalism. Kwamba unafanya kazi ambayo unaijua, unafanya kazi unayoipenda, na vile vile hapo unapofanyia kazi kuna historia kubwa ya kuiongelea. Kwa hiyo ni kazi ngumu, inahitaji utulize kichwa, lakini ni kwamba kwa kuwa tulianza kwa kuelezea historia, basi ndo tunaendelea mpaka sasa hivi kuendelea kuongelea historia. Kwa hiyo sisi watu wanapokuwa wanasema kwamba hii ni kali, hii kali kuliko hii na hii kali kuliko ile, inamaanisha kwamba jambo tulilofanya tukupoteza muda na tumefanya jambo bora na zuri. Yeah.
Sheria, unachukua muda gani kubuni jezi moja? Yani design moja unachukua muda gani unakuwa umeshakamilisha kubuni?
Inachukua muda kwa sababu ni mawazo, unatoa kwenye mawazo, unayakuja kuweka katika muundo wa lugha ya kiubunifu, toa kwenye lugha. Kwa hiyo kuna research nyingi unafanya, kuna yani unatengeneza jezi nyingi, alafu unakuja unatengeneza pattern nyingi, alafu unakuja sasa unachagua hii naona ndio kali zaidi kuliko hii. Kwa hiyo ukija kuziweka unajua hizi ndio story imekamilika. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ukiona jezi ya home, away na third kit zote ni historia ambazo zinaongelea Yanga kama brand. Sijui umeelewa eh? Na utaona hizi ni tofauti na za msimu. Hii tumeenda kwa sababu tunaenda kimataifa zaidi, tunaenda kuongelea zaidi brand ya Yanga, kuijitangaza na hizo timu nyingine. Kama ukienda huko kwingine unasikia Al Hilal sijui nini, sio wanajitangaza. Basi tunaenda na ile kujitangaza zaidi.
Sheria Ngowi, tunajua una mkataba na Yanga. Tutaka kujua terms za mkataba. Klabu nyingine, let's say kama mfano Simba wakitaka wabunie pia jezi, inawezekana?
Hilo ni swali gumu, siwezi nikalijibu hapa, lakini watu wajue tu kwamba Yanga mimi ndio imenifikisha hapa nilipo. Mimi na fadhila, mwenye fadhila siku zote ulipo na fadhila. Kuna klabu nyingi duniani sasa hivi zinanitafuta kufanya kazi wao na wao, timu za taifa nyingi. Kwa hiyo unatazama chimbuko lako lilitokea wapi, au nani alikuona akakushika mkono kwa kuamini hicho kikubwa ulichokuwa nacho, basi muheshimu huyo. Kwa hiyo mimi naheshimu ile privilege niliopewa na tuna acha kazi iongee.
Kwa hiyo kwa lugha hiyo Simba hawana nafasi kufanya kazi na wewe?
Nimesema kwamba mimi nimefika hapa kutokana na Yanga jinsi ilivyonipa hiyo fursa kwa kupitia Gharib. Kwa hiyo heshima yangu kubwa iko kwake. Umenielewa? Siwezi nikafanya kazi nyingine yoyote, umenielewa, kwa sasa hivi kwa sababu na kazi na, yani na mkataba wa muda mrefu na ni mkubwa sana.